Kwa hiyo nafikiri tumepata majibu ya maswali ambayo tulikuwa tunayafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana, au tuliouliza. Na katika vitu ambavyo nilikuwa nimependa, kuna pointi chache ambazo nitaziangalia ambazo mwenzangu alizipitia, mchungaji Diana. Pointi moja hapo ambayo nilikuwa nimeipenda ni ile aliyesema kiongozi lazima awe na uwezo wa kujiongoza mwenyewe. Mama, karibu, sogea huku mbele, usikae nyuma sana. Kuna siti hizi kwa mwishoni. Kwa lazima awe na uwezo wa kujiongoza mwenyewe. Yaani mtu kama hawezi kujiongoza mwenyewe, basi huyo mtu ni shida na tatizo kwenye uwezo wa kuwaongoza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba huyu kiongozi ni lazima awe na uwezo wa kujiongoza mwenyewe. Lakini kingine ambacho nikakipenda ni kule kujimudu. Unajua kuna kujiongoza na kujimudu. Unaweza ukajiongoza katika njia isiyo sahihi. Manake mtu wa namna hiyo ameshindwa kufanyeje? Kujimudu, au ameshindwa kujidhibiti yeye mwenyewe. Unaweza ukawa na namna nzuri ya kujiongoza, kwa sababu kuongoza kama ambavyo tumejifunza ni namna ambayo inakupa uelekeo na namna fulani ya kwenda unapofanya mambo yako, lakini uwe na uwezo wa kujimudu. Lakini lingine ambalo nimelipenda ni uwe na uwezo wa kuweka ratiba ya mambo yako. Hii inasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nitarudi nikimbie. Unajua wakati nimepata hii ratiba nilijua nina muda wa kutosha kufundisha, lakini nimekuja kugundua kwamba wakati hautoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakimbia kwa kadri nitakavyoweza, na jitahidi wewe kuchukua hizo notes na kuweka hayo mambo kwa kadri utakavyoweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo naendelea na moduli ya pili. Moduli ya kwanza tulimaliza jana na tulijifunza mambo mengi yanayohusu usimamizi na uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mambo ambayo nimeyapenda, na tutakapokuwa tunafundisha unaweza ukafikiri wakati mwingine kama tulikaa pamoja tukapeana hizi notes, lakini kila mtu aliandaa peke yake na kwa kadri ya Roho Mtakatifu alivyomsaidia. Lakini ukiangalia pale mwalimu, yale mafundisho ambayo tunajifunza habari za maono, kichwa cha somo anachofundisha kuhani anasema nina ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndoto ambayo ni maono, na nilipenda sana tutakapopata muda tuwe na nafasi ya kutosha kuchanganua ndoto, kuchanganua maono ama fikra, namna mtu anavyofikiria. Jana tuanza kuvipunguza baadhi ya vitu, na leo mwalimu amepunguza baadhi ya vitu, malengo si na nini, lakini vitu hivi viwili. Na mimi huwa nasema kwamba kuna vitu vingine, na mwalimu alijibu kwamba ziko ndoto, ile ndoto kuu, nafikiri kipindi cha asubuhi, ile ndoto ambayo ina msukumo wa kimungu ndani yake, na akatolea mfano kwamba wakati mwingine unaweza ukatembea lakini ukakuta kama unaota hivi, kama kuna kitu ambacho unakiona, kama kuna taswira fulani hivi, ama kuna kitu ambacho kinazungumza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndoto zingine ni za uchovu na ugali, mawazo na vitu kama hivyo. Umekula ugali hujawahi kula, unaweza ukawa unalala vitu vinatembea tembea, au unaona vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo ni lazima tuweze kutofautisha. Sasa na katika mambo hayo yanatuchanganya mno, na kama alivyosema kuhani, wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba ni maono, kumbe maono hayapo pale, hayapo maono kabisa. Ni vitu ambavyo unaweza ukawa unavifikiria wewe mwenyewe kwa kichwa, akili na hata utashi ningeweza kutoa. Kwa sababu watu tunasema utashi, mimi ninavyojua, mwalimu atanirekebisha kama nakosea, ni kipawa cha Mungu kinachotenda kazi ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo huyu anakuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Ndio utashi. Kwa hatuwezi tukasema utashi unatawaliwa na Mungu, mtu anakuwa na vitu fulani hivi, hulka na silka, kwa kadri ya Roho Mtakatifu atakavyo muongoza. Kwa hiyo baada ya kupitia tafsiri ama fasili za usimamizi na uongozi katika somo lililopita, na leo nilikuwa nimesema kila mtu awe na karatasi kwa sababu tutafanya maswali kidogo. Jana nilisema. Kwa hiyo kama hujaja nayo, manake wewe ni mtovu wa nidhamu kama watovu wa nidhamu wengine. Mtanisamee, mimi namwambiaga mwalimu, napenda nikwambie moja kwa moja. Yaani sipendi nikufiche. Kwa sababu jana tuliongea. Kwa kama sasa kuna wengine wakubwa, kwa naogopa hata kuangalia kwamba wanazo hawana. Maanake anaweza akanivizia nje kule hapa akaniambia, bwana mdogo hebu njoo kwanza. Ulikuwa unasemaje pale? Kwa hiyo tutakuwa na maswali kidogo ya kujipima ili kuweza kujua kwamba hiki ambacho tunajifunza Tafsiri yake ni nini? Na ni kiu yangu kuona kwamba baada ya semina hii ni kwamba kwa kweli tunakuwa tumebadilishwa. Nafikiri ni katika vitabu vile vya Agano Jipya ambayo inasema mbadilishwe sio akili zenu, sio na nia zenu, sio na nini na vitu kama hivyo, kwamba hivyo. Lakini huwa napenda, nimezoea sana kushika ile la Kiingereza nasema be transformed and renewed. Eh? Kwa hiyo lazima mbadilishwe namna mnavyoweza kufikiria. Kwa huku mwishoni tutakuwa na maswali, alafu kila mtu atajibu yani. Kwa hiyo unajibu unajibu alafu nakusanya. Yaani andika jina lako pale juu wala usipate shida kwamba itaonekanaje, basi tutajua hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema sasa tuzingatie uhusiano kati ya dhana ya uongozi na kanisa kama taasisi. Moduli hii nitawasilisha maswali kadhaa ya kuzingatiwa na majadiliano kabla ya kutoa muktasari na madokezo ambayo nilikuwa napenda leo tujifunze. Sasa nataka tujipime kidogo. Kwa hiyo chukua karatasi lako, alafu utakuwa unaandika pale kama kweli ama sio kweli. Kwa hiyo nataja tu maswali machache, matatu manne, alafu nitaendelea kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko tayari basi mimi nitaendelea. Hiki ambacho nakifanya nitaomba utaandika jina tu pale, alafu mimi anaye mratibu atanikusanyia, ataniletea hapa kwa sababu lazima nipate. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunataka tuyafanye sasa hivi, mojawapo ni kujadili maswali machache ambayo yatakuwa kama yanakuchemsha akili kidogo na uwezo wa kuweza kuhisi katika kuhisi, kupambanua, kutafsiri zile dhana mbili ambazo tumeshazijadili. Kwa hiyo na hapo kutakuwa na swali ambalo hili nitakuachia utalitafakari mwenyewe kwamba unahisi dhana ya uongozi ni ipi tulisoma jana. Lakini maswali yangu manne, swali la kwanza ambalo yani wewe usiandike swali, andika tu yani namba moja, alafu utaandika kweli ama sio kweli. Usiandike ile swali ambayo mimi nakwambia. Watu pekee wanaoongoza wana aina fulani ya kazi ya uongozi kama vile labda mwenyekiti, kocha, sijui mfalme, sijui nini na vitu kama hivyo. Sasa jibu lake ni kweli ama sio kweli? Lakini uniandikie pale juu jina. Nataka unapojibu anza na jina lako ili nijue pale juu pale. Watu pekee wanaoongoza wana aina fulani ya kazi ya uongozi. Kwa hiyo kama nilivyotaja, kwa mfano mwenyekiti, kocha ama mfalme, kwa pale niandikie kweli ama sio kweli. Halafu uongozi ni zawadi. Ikiwa umezaliwa nayo unaweza kuongoza, kama sivyo huwezi. Kwa hiyo pale unaandika kweli ama sio kweli. Swali la pili.
Kwa hiyo namba moja, kwa hiyo
Na wewe usiandike swali, yani unaandika tu kwamba namba moja kweli, namba mbili kweli, namba tatu kweli, hivyo. Yani usiandike lile swali lote, mimi ninavyosoma hautaweza kuandika. Kwa hiyo unisikilize tu, alafu wewe ujibu pale. Ninaanza tena swali la kwanza. Watu pekee wanaoongoza wana aina fulani ya kazi ya uongozi. Nimetolea mfano mwenyekiti ama mfalme ama kocha. Kwa nataka uniambie kwamba hao wana kazi fulani tu ya uongozi ndio wanaodili nayo kama ambavyo nimetaja. Kwa hiyo unaweza ukaenda na kwenye vitu vingine, unaweza ukaenda labda sijui mwalimu mkuu, sijui diwani, sijui mbunge, yani wewe nenda huko alafu uangalie uweze kuoanisha hivyo vitu. Swali la pili, uongozi ni zawadi. Ikiwa umezaliwa nayo unaweza kuongoza. Kama hujazaliwa na hiyo manake huwezi kuongoza. Kwa hiyo hapo unaandika kweli sio kweli. Je, kiongozi ni neno lingine la bosi? Kuna wale ambao tunawaita mabosi wale, si ndio? Sasa kiongozi ni bosi, yani mtu akikwambia bwana kiongozi, tafsiri ya kwamba huyu ni bosi ama ni nini? Nafikiri sijui bosi au neno lenyewe ni gumu, bosi manake nini? Yaani yule meneja labda, yani nilisema juzi, jana, sio wakati tunaanza kufundisha, jana ujuzi. Tumeanza jana. Kwa hiyo nilisema jana kwamba tofautisha meneja wa kwenye taasisi za kidunia na meneja katika taasisi ya Mungu. Lakini tumesema kabisa, mchungaji amerudia na mimi hilo somo liko mbele, kwamba mtumishi ni mtu wa namna gani, na tukasema jana kwamba unapokuwa kiongozi ama msimamizi wewe ni nani? Kwa hili swali tulilisema wale waliokuwa jana, nafikiri kiongozi ni neno lingine la bosi. Yaani ukisikia mtu anaambiwa huyu ni kiongozi, kwa hiyo ni bosi ama sio bosi? Yaani kwa maana namba tatu. Namba nne, kuwa kiongozi katika kikosi cha scout ni kama kuwa kiongozi mahali pengine popote.
Nafikiri scout tunawafahamu. Unaweza ukawa ni kiongozi scout mahali popote, maanake najumlishia saa kote mpaka kwenye ulimwengu huko wa kiroho, wa wapi wa wapi wa wapi. Yani kwamba yule kiongozi wa scout kule ni sawa na kiongozi wa kanisani. Kwa hiyo ningemfananisha sijui na mwenyekiti wa nini sijui na nini. Kwa hiyo maswali yangu hayo manne. Sawa?
La nne hilo.
Kiongozi, kuwa kiongozi katika kikosi chochote, labda nisiseme scout, chochote kikosi. Unaweza kuwa ni sungusungu, labda mnalinda kule. Unaweza kuwa sio kwenye kikosi cha nini mnafanya. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba uongozi wa namna ile kwenye kikosi kile ni sawa na kuwa kiongozi, basi niseme kanisani au katika ulimwengu wa katika taasisi takatifu kanisa, niseme hivyo. Labda nikisema popote naweza kukuchanganya. Yaani nataka uoanishe, rudi na oanisha na kanisa. Tutoe hiyo popote. Ingiza hapo, ni sawa na kuwa kiongozi katika idara yoyote ndani ya kanisa ama kuwa kiongozi katika kanisa. Sawa. Sawa. Kama mmemaliza naomba mkusanyie tu hapo, nipe maswali yangu, alafu na jina lako weka pale. Alafu mimi nitaendelea. Kwa sababu ya muda takimbia kidogo. Tutatumia dakika zisizozidi 10 na ufanye tathmini hii rahisi kibinafsi. Nitakapokuwa nafundisha, wewe mfikiria haya mambo wewe mwenyewe kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mambo haya nilipenda pia kuzingatia swala moja ambalo alifundisha pia mchungaji kwamba lazima kuwa na ratiba. Maana yake ni kwamba unaweza wakati mwingine ukawa unafundisha ama unahubiri na kile kitu kimewagusa watu kwa namna ya tofauti, ama watu wamekikubali kile kitu. Sasa kwa namna nyingine ni kwamba tunajikuta kama kiongozi unataka tuishie hapa, tunakwambia endelea, endelea, endelea. Kwa kufuata ule utaratibu, kama mtumishi ni lazima uwe na kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uwe na ukomo. Yaani hata kama watu wamekuelewa wanatikisa vichwa, unakuta wengine wanalia, wanafanyeje, lakini kwako kwa kufuata ratiba, zingatia sana muda wako, lazima uwe na ukomo. Kwa sababu kuna vitu viwili, sijui tutavisemaje kwa Kiswahili, lakini nafikiri hapa kuna wasomi wengi nimewaona hapa. Kuna kitu kinaitwa point of saturation. Wale wanajua, nilisikia kuna walimu hapo, kwa hiyo walimu watatusaidia. Yaani kuna kiwango fulani ambacho kitu kinaweza kushika kitu, alafu ikizidi moja tu kile kitu kimegeuka kuwa matatizo. Ama wale waliosoma uchumi tunasema kwamba utility. Nikikuacha mwaka mzima au miaka miwili ujala kitu, alafu nikakuleta kwenye kile kitu, utakula kwa pupa na kwa nguvu. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, unakuta ule uwezo wako wa kula kile kitu unafanyeje? Unapungua. Sasa uwe makini, kwa sababu nyakati hizo ndizo ambazo unaweza ukazalisha kitu tofauti kwa waumini ambao unawaongoza. Itafika mahali atachoka, na akichoka ana give up kile kitu, anakiachia kizima kizima. Kwa hiyo badala ya kujenga unafanyeje? Unabomoa. Kwa hiyo tutatumia dakika 10 kutafakari haya, na mimi naomba nitakuwa na muda hapa, kwa nitajitahidi sana kwenda vizuri. Tunasema kwamba fanya tathmini binafsi. Mimi nitakuwa nasoma, wewe utakuwa unajitathmini mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitakuwa nasoma, ni vitu vichache tu. Kitu cha kwanza ambacho nilisema jana, tulizungumza habari ya namna unavyoweza kuwa kiongozi ama msimamizi, lakini athari yako unavyowaathiri watu wengine. Unajua sisi tumezoea kusema kwamba athari tunaona kama ni kitu kinachoumiza, lakini inaweza ikawa labda na positive effect ama negative effect. Lakini wewe kama kiongozi, uongozi wako unawaathiri vipi watu wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Ama unaiathiri vipi timu yako, ama huduma yako, ama kanisa lako? Kwa hiyo ni lazima kama kiongozi uweze kujitafakari kwamba mimi ninaiathiri vipi timu yangu, ninaathiri vipi huduma, ninaathiri vipi kanisa, ninaathiri vipi maono. Ni lazima uwe na uwezo wa kujitafakari. Kwa hiyo la kwanza ambayo niliweka nikasema ni mtu ambaye anafanya mambo kuonekana. Kwa hiyo wewe utakuwa unajitathmini kwamba mimi kwenye kundi hilo nimo ama simo. Yaani nimo ama simo. Nikisema tuandike tuwe tunajibu hili swali, najua maswali yote yatakuwa positive, yani utasema nimo hata kama haumo. Utasema nimo. Kwa hiyo mimi nataka ujitafakari wewe mwenyewe. Mtu huyu Ni mtu anayetoa joto, ni mtu anayewapa nguvu watu wengine, ni mtu anayetoa msukumo kwenye shughuli fulani inayohusu watu wengine ama inayohusu huduma fulani, kanisa ama kikundi fulani ambacho kipo kanisani. Sasa jitafakari wewe kwamba mimi niko kwenye kundi hilo, kwa hiyo kama ndio ama hapana, utajua wewe mwenyewe. Lakini wako watu ambao ni wachambuzi. Lakini wachambuzi ambao tunawaangalia hapa ni watu ambao wanafanya mambo ama majadiliano kwa busara ama kwa kujenga, constructive manner. Umeelewa? Sio kubomoa. Kama alivyosema mtumishi, unaweza ukasema kitu hapa alafu mtu akatoka pale nje akasema huyu bwana hela amezoea sana. Yaani wewe anafikiri sisi tunatoa wapi? Sasa mimi nimesema tu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia cha kufanya. Siku moja nilipokuwa kwenye kanisa moja, nilikuwa na sijui kama kuhani nilimsimulia. Wakati bado niko kijana, nilikuwa mzee wa kanisa kijana huko nilikotoka. Kwa hiyo nikaa napenda kukaa nyuma, huwa sipendi kukaa mbele sana. Na hata sasa hivi nakaa mbele kwa sababu ya hii shughuli ambayo iko hapa, lakini napendaga nikae nyuma kule. Kwa hiyo mchungaji akasema tutakuwa na, tunajua kwa tunasomaga maripoti yetu yale tunasoma na nini, kuangalia mapato, matumizi, tumefanyeje, tunaendaje na vitu kama hivi. Lakini chakula tutapata hapa hapa na soda. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa na wale vijana, kijana mmoja akasema, leo mwaka huu amejitahidi hawa. Sasa mchungaji akaendelea mbele akasema, lakini tutachangia kidogo. Akamwambia mwenzake, unaona washaanza. Umeona? Kwa hiyo kuna watu ambao ni wachambuzi in a positive way, lakini kuna watu ambao ni wachambuzi in a negative way. Mnaweza mkawa mpo kanisani wote mnasikiliza kitu ambacho askofu anazungumza, halafu ukitoka nje mtu anakwambia hivi hivi pale askofu ulimsikia alikuwa anasemaje? Alikuwa anasemaje? Umeona? Lakini tulikuwa wote kule. Kwa mimi wanasemaga basi wewe rudi kamuulize. Mimi mara nyingi naambia rudi kamuulize. Umeona? Kwa sababu mimi sielewi ambacho unasema. Lakini kitu kingine ni mtu mwenye maono. Au mtu anayefanya ni yule anayeota. Kuna watu ambao kanisani au katika huduma ambazo tuko nazo ni waotaji. Yaani yeye anaota, anaweza akaota tu, yani namna anavyo hivyo, yani umeelewa? Sasa unaweza ukaangalia, anaweza akafanya, asifanye, akikwambia, akafuatilia, asifuatilie. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba je, mimi ni mtu wa namna hiyo, nina maono? Maono yangu yana matumaini. Lakini labda mimi nachukua nguvu gani kusukuma hiki ambacho ninakiona ama nimekiota. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine ambao ni waratibu kwenye hizi makanisa ambayo tuko na huduma ambayo tuko nazo. Sasa jipime kwamba wewe labda ni mratibu ama hapana. Na kuna wengine ni watawala, hafanyi. Yaani askofu akisema toeni viti hivi pelekeni pale, yaani kama yeye amesimama hapa na anasema mmeambiwa toeni hivi viti pelekeni wapi? Pale. Umenielewa? Yaani amri inatoka huko kwamba jamani tunaomba mtoe hivi viti mpeleke pale. Alafu mimi niko hapa naambia, nafikiri mmesikia kwa jamani toeni hivi viti pelekeni pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wa namna hiyo na tuko nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jiulize wewe kwamba ni mtu wa namna hiyo ama hapana. Mimi sijui na sijui kwamba ni mtu wa namna hiyo ama hapana, lakini wewe mwenyewe utakuwa inakushuhudia na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao ni marafiki, ni marafiki wa huduma, ni marafiki wa watu wengine, ni marafiki. Umeona, ni marafiki wako pale, ni marafiki. Kwa hiyo jiulize kama wewe pia ni mtu wa namna hiyo. Lakini kuna watu ambao ni wasaidizi, helpers. Helpers. Na unaweza ukaangusha kitu hapa kabla hujachukua yeye ameshakichukua. Sijui kama tunaona watu wa namna hiyo. Yaani bahati mbaya umeangusha, yeye kashachukua hii hapa. Hata kama anaona una uwezo wa kuchukua, lakini kwa haraka ameshafanya nini? Amechukua kitu amekiweka pale. Watu hawa tuko nao kwenye huduma ambazo tuko nazo. Sasa mimi nakuachia hilo, jiulize wewe mwenyewe kwamba mimi ni mtu wa namna hiyo, ni msaada. Ni msaada. Kwa hiyo utakuwa na tafakari mwenyewe. Mimi naweka tu. Kuna watu wengine ambao ni wapambanaji. Umeona, yani kwa mfano sasa nikasema askofu anasema jamani huu mtaro lazima uchimbwe hapa mpaka pale. Unakuta dakika mbili mtu kashakuja na sululu, anauliza hapa, hapa mita ngapi tunachimba hapa askofu? Hapana. Umeona? Lakini kuna wengine ambao unaweza ukaongea na akasema sawa, hamna shida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima uangalie. Mpambanaji ni mtu ambaye ni mpambanaji. Lakini kuna watu ambao ni wapingaji. Yaani hata ungelisema kitu ambacho kipo sahihi kiasi gani, ukasema hapo mwanzo Alikuweko anakuambia hapo hakuwa na maana hiyo. Ngoja nikueleze sasa. Sasa mimi nasoma kwenye Biblia. Biblia inasema hapo mwanzo sasa anakwambia sio. Sasa mimi nitalitoa wapi? Nitalitoa wapi umeona? Lakini wapo watu ambao ni wapingaji. Mtu huyu ni mpinzani, na haijalishi wakati mwingine awe msomi, awe msanii, awe mwanasiasa, vyovyote vile, lakini anayechukua msimamo wa kujitegemea mbali na washirika wake, mtu anayefuata sera za uasi hata zinazoweza kuvuruga mawazo, na ni mtu wakati mwingine anayekimbilia sana kuwa na nguvu ya kuziba watu midomo. Sasa mimi sijui ni mtu namna gani, kwa utajua mwenyewe. Utajua wewe. Kuna watu mimi nimekutana nao najifunza kitu tofauti kule nilikokuwa na sasa hivi ninavyopita kwenye huduma zingine. Kuta umefika kama hivyo unapokea, umeelewa? Unatoka na mizigo ukiweka, unakuta mtu anachukua sasa mingi, unakuta mwingine kaubana hapa, mwingine anashikilia huku, mwingine mpaka unamuonea huruma kwamba sasa utabebaje? Lakini inawezekana ndani yake anatamani kusaidia kufanya kitu fulani. Lakini kuna watu ambao ni wapingaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie. Mimi nasema katika dakika hizi 10 tafakari wewe mwenyewe kwamba mimi ninaingia wapi katika haya. Wa mwisho ni mtu ambaye ni mjenzi. Yaani yeye ni bridger. Yaani kuna kitu, kuna tatizo, anatafuta namna ya kutatua ili tatizo kwa maana ya kujenga. Kwamba tunataka tufike pale na tuko hapa, tunapitaje sehemu kama hii? Kuna wengine wanaweza kukuambia bwana hapa hatuwezi, ni lazima turudi. Lakini kuna wengine wanakuambia hapa tutavuka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wa namna hiyo.
Mwalimu, samahani, namba 2 nadhani umeiruka kidogo.
Mchambuzi, mtu mwenye majadiliano yenye busara, lakini mwingine anaweza kana majadiliano yasiyokuwa na busara.
Okay.
Kwa hiyo tuna watu wa namna hiyo. Sasa nikawa nimesema chukua muda kutafakari juu ya sifa ulizojitambulisha nazo na athari zako katika kanisa. Mambo haya ambayo tumeyataja, jiangalie wewe mwenyewe. Kwa sababu ya muda nitashindwa wakati mwingine kupita vizuri tuweze kujifunza pasipo shaka, lakini unaweza ukawa ni mtu wa namna hiyo. Ni mtu ambaye ni anafanya vitu in a constructive way. Maana unapotaka kufanya kitu mwingine anaweza kukuambia hapa uwezi. Na wakati mwingine unapotaka kufanya anaweza kukwambia ngoja tuone kama atafanya. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona je, wewe upo katika kundi la watu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaenda kujadiliana kitu kinaitwa mtu kiongozi anahusika na nini. Tulijadili juzi, no jana, samahani sio kwa nini napenda kusema juzi. Jana kuna na mchungaji Diana akagusa maeneo fulani na mimi nitakimbizana kwa sababu ya muda ili tuweze kumaliza. Kiongozi anahusika na mambo makuu mawili. La kwanza ni kazi na pili ni kundi. Tumejifunza msimamizi na namna tunavyoweza kutotenganisha kwa urahisi na kiongozi, lakini wale ambao watakuwa na muda wa kuchimba na kusoma kwa zaidi watakuwa na uwezo wa kumtenganisha msimamizi na kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kiongozi anahusika na mambo makuu mawili. Kwanza kazi na pili kikundi. Kazi ni kile kinachopaswa kufanya, ndio inaitwa kazi. Inawezekana kukawa na shughuli fulani, kwa mfano kujenga, sijui kufundisha, kulima, kuna michango, sijui harambee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiongozi anahitajika ili kufanya jambo hilo. Ikiwa hakuna kazi, hakutakuwa na kiongozi. Kama shughuli haipo ya kufanya, kiongozi anaweza akakosekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi ni lazima tuwe tunafikiria kwamba kikundi kinaendelea, yani kikundi lazima kiendelee. Tunaweza tukawa na kikundi chetu hapa, kikundi tu cha kwetu, yani sijui nichukulieje, yani sio kwa namna, lakini kama hivi tulivyo hapa, sijui kama tumewekeana ngazi, lakini hapa tulivyo ni kikundi, lakini kila mmoja na cheo chake na amenyamaza nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hatuna kitu kwa hapa tulipo tunajifunza, lakini kwa hivi tulivyo ni kinyamaza, manake hamna kitu kinachofanyika. Lakini unakuta kikundi lazima kiwepo hata kama hakuna kazi ya kufanyeje ya kufanyika. Lakini kiongozi anaweza akakosekana kama hakuna shughuli ya kufanyeje ya kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi uongozi unakuwa mgumu, hasa kikundi kinapotakiwa kuendelea baada ya ile kazi kukamilika. Viongozi hushughulika na mchanganyiko wa watu.
Unakuwepo, unakuwa na watu, ni lazima uko nao, lakini wale watu ni tofauti, na wale watu ndio wanaoifanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya kiongozi kama tulivyoona hapo awali, kiongozi hufanya kazi mbili tu muhimu ambazo nimezitaja. Unaweza kujua kila wakati kama kiongozi anafaulu ama la kwa kuangalia sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, kama kazi zinafanyika. Kwanza tukasema kwamba kiongozi huyu anafaulu. Lakini ya pili ni kwamba kama kikundi kinaendelea kushikamana, kipo. Yaani kikundi kipo, hakiteteleki wala hakibomoki. Tunasema uongozi hutofautiana na kiongozi na kundi na wakati. Kinachofanya kazi leo huenda kisifanye kazi kesho. Tunaweza tukawa na kazi fulani ambayo tunataka kuifanyia kazi leo, ama kikundi fulani kinachotaka kufanya kazi leo, lakini wewe ukawa kiongozi, lakini ukawa na watu kesho ambao sio wale waliofanya kazi ya jana, lakini wanatakiwa kufanya kazi ya leo, lakini kiongozi lazima awepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uongozi bora hauhitaji tu seti, zana ama vitendo vilivyojaribiwa kwa muda kwa ajili ya mafanikio, bali uchambuzi makini wa kila hali ili kuhakikisha uamuzi bora unachukuliwa kuhakikisha kazi inafanyika na kundi linashikamana pamoja hata baada ya kazi kufanyika. Sio kama utakuwa umenielewa hapo. Kama hujanielewa tutaulizana kule mwishoni, na mimi nikimbizane na muda kidogo, lakini nitakuwa nimeeleweka. Lakini kitu kingine cha muhimu kama kiongozi, amefundisha mchungaji Diana, kazi mojawapo ya kiongozi pia ni kukuza. Umeelewa? Lazima ukuze. Tumejifunza kwamba kiongozi anazaliwa ama kiongozi anatengenezwa. Nafikiri mwalimu atakuja kutusaidia, lakini inawezekana njia zote mbili. Inawezekana anaweza akazaliwa, na akizaliwa lazima afundishwe, apitishwe. Anaweza akawa na kaliba ya uongozi lakini hana ile technical know-how. Kwa hiyo lazima afundishwe ule ujuzi. Lakini mwingine anaweza akawa umemuona anafaa na ukamchukua kwa ajili ya shughuli fulani ambayo unaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema fikiria taswira ya picha ndefu ya shughuli inayofanyika ama inayotaka kufanyika kama kijiti. Yaani fikiria kama, nichukulie mfano wa ua kama hili, labda lingekuwa liko juu, nafikiri linaendelea kukua, kwa hiyo lingekuwa liko juu. Unaitaka ua, naona unaonyesha mkono, mtoto mgongoni, sio anataka ua lile. Kwa hiyo tunasema kwamba na chini ya hili ua hapa chini hapa hakuna ujuzi wa uongozi. Wote tumejipanga hapa, wote tunajipanga hapa. Lakini hapa chini kama Yesu alivyosema, Yesu hakusema yeye ni matawi, akasema mimi ni nini? Ni mzabibu. Manake sisi tuna paili kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria taswira mbili, kwamba moja hapa chini hamna seti ya uongozi kabisa, yaani ile kwa maana ya uongozi kama tunavyojifunza sasa hivi, kwa maana ya kujua yale mambo ambayo tumejadili mwalimu matatu wakati tumeanza kujifunza jana. Alafu chukua upande mwingine kwenye ua kama hili ambako hapa chini pana seti kamili ya uongozi. Unadhani hawa watu wawili wanaweza wakashindana? Haiwezekani. Kuna mmoja atakwamia maeneo fulani, lakini kuna mmoja atafika. Kuna somo moja alifundisha mchungaji mmoja Marekani, anasema realign your focus to stay on course, kwamba kama sisi tumejipanga na hapa chini pana elimu kamili ya uongozi, tunapotetereka hapa juu, hapa chini kama pana elimu, tunarudi hapa chini, na hawa walioko chini wanachakata, alafu wanarudisha matokeo ambayo ni positive huku juu. Kwa hiyo ina maana tunazidi kufanyeje? Kwenda juu.
Amen.
Lakini kama hapa chini hamna, mzee, unaagizwa hapa kalete kokoto, unaenda kuja na nondo. Wiki imeisha. Bwana kalete misumari, umefika kwa unakotumwa, alafu unauliza kwamba hivi kwani aliniagiza nini? Unasema ngoja nirudi. Unarudi tena unaambia hivi askofu ulisemaje? Umenielewa? Kwa hiyo ni seti ambazo tunatakiwa kufikiria kwamba lazima tuwe nazo. Na sisi kama tulivyo, kwa namna ambavyo tupo sasa tunajifunza, maanake ninyi ni viongozi na tunazungumza na watu ambao ni nini? Ni viongozi.
Kwamba amini kwamba upo mahali fulani katika ncha hizo. Yaani kama tunachukulia huu mfano huu.